Viongozi wetu wa Yanga na wale wa GSM wameridhishwa na uwezo wa Nabi. Viongozi wetu wa Yanga na wale wa GSM wameridhishwa na uwezo wa Nabi. Bwana ameula, naweza kusema hivyo, na mambo ni mazuri, mambo safi kwa kocha Nasreddine Nabi. Nabi bwana huyu anakuja na mambo yake mazuri pamoja na mabaya. Mambo yangekuwa mabaya kwa Nasreddine Nabi huenda kama angepoteza ule mchezo wa Julai 3, kwa sababu najua haya yote ni matokeo baada ya mchezo wa Julai 3. Naweza kusema kwamba ule ndio ulikuwa mtihani wa mwisho wa Nasreddine Nabi kuweza kufuzu ndani ya Yanga au kuaminika na Yanga, na mtihani akaufaulu akapata A max, naweza kusema hivyo, au akapata B pale. Kwa hiyo zimemfanya yeye kuweza kuaminika zaidi au kuweza kuaminiwa zaidi mara baada ya kuweza kufaulu huo mtihani. Unafahamu kama vile mwanafunzi anavyosoma mfano ukimaliza kidato cha 4 alafu ukafaulu kwenda kidato cha 5, ile furaha ambayo mzazi anakuwa nayo, basi naweza kufananisha na kile ambacho Nabi alikuwa akisubiriwa nacho na mabosi wa Yanga kwamba huyu kipimo chake tumsubirie kwenye mtani pale, ndo tutajua kwamba yaliyomo yamo au iko vipi vipi. Taarifa ni kwamba Nabi bwana kandarasi mpya. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na kama tayari ulishakwisha kuwa mwanafamilia nikwambie asante na uendelee kuweza kutufuatilia kila siku na kila wakati, na mimi nipo tayari kuweza kukujuza kila ambacho kinaendelea hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kocha Nasreddine Nabi, kocha kikosi cha Yanga. Taarifa kama umekuwa ukifuatilia kwenye taarifa zetu zilizopita, nilikufahamisha kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwamba namna gani ya kuweza kumuongezea kandarasi ndefu ama kuweza kuirefusha ile kandarasi yake, kwa sababu alisaini mkataba muda mfupi kocha Nasreddine Nabi. Na sababu za kumsainisha mkataba wa muda mfupi ni kwamba ilikuwa lazima ajiridhishe kwanza na kiwango chake, je, yaliyomo yamo. Kwa hiyo sasa hivi inaonyesha kwamba wameridhika au wameridhia na kiwango cha Nasreddine Nabi. Na taarifa za kuaminika kutokea ndani ya Yanga zimeeleza kuwa viongozi wa timu hiyo wamepanga kuweza kumuongezea mkataba kocha wa timu hiyo Nasreddine Nabi, na uamuzi huo umekuja baada ya kuridhishwa na mwenendo wa timu tangu Nabi alivyopewa majukumu ya kuweza kukinoa kikosi hicho kutoka kwa kocha Cedric Kaze. Pia naweza kusema kwamba mchezo wa Julai 3 umeongeza zaidi kuaminiwa kwa Nasreddine Nabi, ama amewafanya mabosi wamekuwa na imani zaidi na yeye, na pia wachezaji wake waliondoka na ushindi kwenye mchezo wa tano wa jadi siku ya Julai 3 kwenye uwanja wa Mkapa, na hilo jambo limeonyesha kuweza kuwafurahisha zaidi mabosi wa Yanga. Taarifa zaidi zimeeleza kwamba watu wameridhika na wameona kazi ambayo Nabi anaifanya ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Na nukuu hapa wanasema hivi: viongozi wetu wa Yanga na wale wa GSM wameridhishwa na uwezo wa Nabi. Ukiangalia amekaa muda mfupi tu, lakini kuna mabadiliko makubwa sana yameonekana kwenye timu. Hivyo wameanza kujadili swala la kumuongezea mkataba ili aijenge timu. Sasa wameanza kujadili swala la kumuongezea mkataba ili aijenge timu zaidi. Na miongoni mwa wadau ambao wamekuwa wakitoa maoni yao wamekuwa wakieleza kwamba Yanga inahitaji kocha ambaye atakaa na kikosi hicho kwa muda mrefu bila kubadilishwa badilishwa kwa makocha. Hiyo ndio inaweza ikawasaidia Yanga kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya ndani hata mashindano ya nje. Pia kwa mujibu wa mkurugenzi wa mashindano wa Yanga Thabiti Kandoro ameweka wazi na kusema kwamba kiukweli Nabi alikuwa chaguo letu, ndio maana tulimpa kazi kwa sababu tulitambua ni mtu wa namna gani. Kuhusu kuibadilisha Yanga, ni kweli amefanya hivyo, lakini mkataba mpya ni swala la mapema tu. Ndivyo ambavyo ameweza kunukuliwa mkurugenzi wa mashindano ndani ya Yanga Thabiti Kandoro. Kwa hiyo mambo yanaonekana kwenda kuwa safi kwa kocha Nasreddine Nabi ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Nafikiri pia hii sasa itawapa imani zaidi hata wachezaji ambao wanaonekana tayari wameshaanza kukop au wameanza kuelewana ndani ya kikosi hicho cha Yanga toka Nasreddine Nabi alivyokabidhiwa kikosi ama tangu alivyoanza kuweza kuwafundisha Yanga kwa muda alioingia ndani ya timu hiyo. Na pia ukitazama Yanga kwa michezo iliyopita, kwa rekodi za Nasreddine Nabi inaonyesha kwamba amepoteza mchezo mmoja tu na kutoa sare mchezo mmoja kati ya ile michezo ambayo ameiongoza timu hiyo, na ni michezo kama 7 hivi au kama michezo 8 hivi. Kwa hiyo rekodi zake zimeonekana kuwa nzuri zaidi, na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga pia umewashukuru wanachama wake wote, wadhamini pamoja na wadau kwa kuweza kufanikisha mkutano uliofanyika tarehe 27 pia ya mwezi wa 6, mkutano ambao ulifanyika kwa amani na utulivu mkubwa, na wanachama walipitisha mabadiliko ya katiba na muundo wa uendeshaji wa club. Pia uongozi unapenda kuwashukuru wanachama wote kupitia matawi yao, wadhamini, kamati zote na wapenzi pamoja na mashabiki wote kwa umoja na mshikamano walioonyesha katika mchezo dhidi ya watani wetu Simba Sports Club na kufanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo wa tarehe 3 ya mwezi wa 7. Hivyo uongozi unaomba ushirikiano na mshikamano huo uendelee kwa manufaa ya klabu ya soka ya Yanga. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa rasmi au ilitolewa na mabosi wa Yanga wenyewe chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Mbete Msola, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga. Mambo safi bwana, au mnasemaje wananchi? Mambo ni safi. Na kuna mmoja anasema bwana, Yanga inachekesha sana, wanaifunga Simba lakini hawatachukua kikombe. Ndivyo ambavyo amecomment. Haya, mwingine anasema bwana, ushindi kidogo tu, bango kubwa. Haya, wadau hao. Mwingine anasema mmechelewa kutoa shukrani, mimi nilikuwa nasubiria hiyo shukrani. Ndivyo ambavyo ameandika. Alafu mwingine anasema shukrani sana mzee wetu kwa mzee wetu Mpili. Haya, mwingine anasema vipi pia tutashukuru kwa kumzomea kiongozi shupavu wa TFF, anauliza. Haya, mwingine anasema Yanga mwaka huu wao ubingwa wao ni taarifa kwa wananchi, kila kukicha taarifa kwa umma. Haya, big up sana kwako na wengine wengi. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Andike, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.